FARDC wanaumiza sana. FARDC wanakera sana. Wasikilizaji wa Red Pro Media, hii hapa ni habari ambayo nitaikata mara tatu. Sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Hii hapa ni sehemu ya kwanza, naomba usikilize.
Hamjambo, hamjambo wa ndugu, hamjambo tena, habari za leo. J'espère que kila mtu yuko bien leo humu. Sisi tuko wazima kabisa, tunashukuru kwa neema za nguvu za Mwenyezi Mungu. Ndiyo leo wa ndugu, leo ni tariki le 26 avril 2025. Sai iko 15h39 sai. Wandugu, hii ujumbe naomba muipartage batu wote, ifikie watu wote ambao wanahusika na watu wote ambao wanapenda Congo. Malgré mu magroupe zetu tuko na wasaliti, lakini hakuna problem. Okay, nilipenda tuongelee tu kwa juu ya nchi ya hii siku mbili, siku chache, hii wiki mbili ambayo inapita hapa. Tutaanza na point ya kwanza, itakuwa ni affrontement ilipitikana NYANGEZI hapa juzi juzi. Nikizani nyinyi wote mnajua NYANGEZI. NYANGEZI iko mu province ya Sud Kivu, iko pembeni ya Bukavu, ni quelques kilomètres na ville ya Bukavu. Okay, nikizani mnajua kama NYANGEZI inakuwa au moins plus de 3 mois hii aba basaliti Banyarwanda balikuwa abajafika hata kukamata NYANGEZI, balikuwa banashinda kila wakati, bakiukia NYANGEZI balikuwa banapigwa NYANGEZI mbaya sana. Na mwile 3 mois yote ya NYANGEZI kulipitikana plus ya 11 combats. Mimi nasema ni plus ya 11 combats. Na kikundi kabisa nilikuwa nakamata NYANGEZI kabisa, mtu mwalikuwa nakamata kabisa NYANGEZI, mwalikuwa na babloke sana kabisa. Kulikuwa wakamanda wa mingi, me kuko mzee wetu pale, mzee wetu Bahati Elize, banamuita Seigneur de Guerre. Mzee wetu iko na colonel wake anaitwa Gaston, Colonel Gaston. Na ngambo ingine kuko ingine kundi ya mzee wetu Amuri William Yakutumba na meja wake pale Major Patrick, njo batu walikuwa wanakamata ile NYANGEZI kabisa, na ingine bikundi mbalimbali, haiko tu hizo na bengine mbalimbali, me ndagusia sana zile bikundi mbili mimi nasema kwa nini. Ule mzee wetu mimi nasema pale mzee wetu Bahati Elize banamuita Esprit de Guerre, bengine banamuita Nyama. Ni mzee, ni maana mzee ni mpiga, mzee maana ni mzalendo mkubwa sana. Ule mzee anapiga vita mbaya sana. Komanda wetu Colonel Gaston anapiga vita mubaya sana. Gaston ni colonel wake, ye mzee Bahati ni general, kisha colonel wake ni Gaston. Mbona ngambo ingine ya mzee wetu Amuri Yakutumba iko na mwanashimamia jeshi lake pale, watoto wa wazalendo anaita Major Patrick, naye maana mzalendo mkubwa sana. Yani aba batu baisha kia kuatake pale plus ya 11 fois na banapigwa mubaya, yani banaishia NYANGEZI tu, wanakufwa kama nyoka NYANGEZI. Mpaka muliona mpaka Kagame anaanza leta mpaka ba prisonnier kubachanga, mpaka ba UPDF jeshi ya Uganda biko banakuya, mpaka jeshi ya ba Kenya biko banakuya, banavala teni za RDF biko banakia pale, banakia na vifaa vya ajabu sana. Sasa ile miezi yote tatu bale batu yetu bana kamili ile fasi bila hata musaada ya gouvernement. Mimi narudia, bila musaada ya gouvernement. Bale batu chakula ni probleme, bale batu munition ni probleme. Kwanza tunasema asanti na mzee wetu mzee William Amuri Yakutumba, ndio anakuwa anasaidia hata mangambo ngambo zingine mbili, ana ile boxi moya boxi mbili ya masasi mzee. Tunasema hongera mzee, tunafurahi sana mzee, tunajua kwa mpamba kazi mzee. Okay, pale chakula ni tatizo. Mimi nakwambia kuko siku ne biko banakosa hata bui. Unaona bui banakosa bui, banalala vile. Kulamukia banaweza, Mungu anaweza saidia tukajichanga ile dolari moya wa 1000 francs. Ikifika pale banauza hata bunga, banakunywa bui bila sukari. Bandugu yetu pale biko napigana na muvita, banakunywa bui bila sukari. Mimi nakwambia ni mambo ya ajabu sana. NYANGEZI bandugu yetu wanateseka sababu alipiga pale ya ajabu.
Baisha lia gouvernement batumie munition, gouvernement inashindwa. Nikizani mulionaka hata wakati mwevi video ya baba yetu mzee wetu General Bahati Elysée, seigneur de guerre, mulionaka video yake wakati moya iko anasema gisi ko 2 km na NYANGEZI hakuna munition, anahitaji munition na chakula kidogo. Ule njo ule mzee wetu mwenye niko nasema.
2 km hapa na NYANGEZI. Sasa hii eneo yote tumeidhibiti kwa njia hapa mpaka Kamanyola mpaka NYANGEZI yote, na nimezunguka NYANGEZI yote. Najua wazee kama mmepata habari mingi sana na mingi mmedanganywa. Watu ambao wako mkazi ni sawa vile hamupate gisi ya kuwafika hako, sababu kila mtu anakuya mungambo yake na naeleza. Unasikia tunafanya maopérations depuis niko mwa hii hali hapa, nishafanya opération 7, na ile opération 7 kama adui ya pasulaka hii njia kwa kuweza kufika Uvira ni sababu nimemfungia hapa.
Kamanyola,
Na hapa nikitoka tu mjue kama Uvira inakamatika na adui anaendelea kupata njia. Tumesaidiana na magroupe za armée za kutosha kama vile CNPSC na magroupe za armée za Bakirikicho, Shukuru, Kifuafua, wale bote tumeshirikiana na Barene Itongwa, sie bote en collaboration na Synergie, tunatumika en synergie.
Kirikicho, Shukuru, Kifuafua, Synergie. Synergie,
Sasa wakati tunatumika tunajua kama sisi tumepungukiwa zaidi kukosa vitu vinaitiwa vifaa. Vifaa ndio inatucomplique sana, lakini kama sai tulishakuwa déjà Mubukavu, tuko na problème ya communication.
communication,
Deux, tuko na problème ya matériel ya vita. Trois, tuko na problème ya risasi na problème ingine ku niveau ya finance.
finance na ka finance ka kufinance ya renseignement.
Mnajua kama kupata ration ya kukulisha majeshi zote haiko blague. Na waza hapa kwenye tuko niliweza kusabia basoda benye biko engagés mwa hii front, tuko au moins plus de 6000 benye tuko engagés mwa hii front. Na wakati tuko engagés mwa hii front plus de 6000 personnes, vraiment kupata chakula ya kula ni shida. Ni shida, mais tunatumikia gouvernement. Na wakati tuko tunatumika sababu adui ameenvahir nchi yetu na shi hatuwezi kuiacha kama watoto wa nchi. Tuko majeshi ambao tumejitoa kwa kuweza kusaidia nchi yetu. Gouvernement tusaidie. Tusaidie, msione sawa vile mzaa, sababu sisi tukishindwa hapa na Kinshasa watawakuta. Sasa msifunge mikono Kinshasa, muwaze aseme kama sababu tumetia kaka amani kidogo mwa hii eneo yenyewe tunakamata, yaani tumemaliza. Njoo kuanja. Njoo kuanja sasa. Mutie mabatteries ya marche, tusaidieni. Huku tuko na maeneo mingi yenye même avion petit porteur teza shuka na ile petit porteur kushuka na mtatuletea vitu ambavyo tutafanya navyo kazi. Fikisha hii habari kwa excellence chef de l'État, ayue kama vraiment tuko hapa tuko tunapigana sababu ya nchi yetu. Hatupigane juu yake, hapana. Tunapigana sababu ya nchi yetu. Sababu hii nchi ikienda tutashindwa hata kwenye tutaweza kutia ligoti. Na ndio maana tumepigania zaidi. Vraiment musikie hii hali yenye tuko tunalia shi sawa vile wazalendo, muelewe kama tuko na problème yeko très dur. Au cas où hamubikamate au sérieux, vraiment sijue kama tutabutire kunini. Merci beaucoup, ile ndio nilikuwa nalomba. Hii message muifikishe kwa ndugu wote wa patriote, wakongomani wote ambao wako na souci ya hii nchi, tuangalie gisi tutaweza kusauver hii nchi kuitosha kwa hii chaos yenye iko amo. Merci beaucoup.
Okay.
Mbo hapa juzi juzi sasa jua nini tulifika mpaka tukapoteza NYANGEZI. Tulipoteza NYANGEZI kivipi? NYANGEZI ilipotea kwa juu kukakuya batayo mbili ya ba FARDC. Pale sie ndio tunakamata NYANGEZI yote ilikuwa mu mikono yetu. Major Patrick alikuwa pale, ule mzee wetu Elysée alikuwa pale, Colonel Gaston alikuwa pale na ingine vikundi vingine. FARDC ikasema tunabatumia batayo mbili ibasaidie pale, tuangalie kisi tuenda kamata nini Kamanyola yote centre. Nikizani mnakumbuka ile siku tulikamataka Kamanyola tukashinda Mkamanyola centre mpaka ku frontiere na tukajiretirer. Ilikuwa kundi ya mzee wetu, ilikuwa kundi ya mzee wetu ile. Tulipiga Kamanyola mpaka bakakimbia Kigali, bakakimbia ngambo ya Rwanda, tukaikala mpaka kuboda.
Kisha sasa Rwanda ikatumana jeshi mingi sana na mamunitions, tukajikuta mwile masasi tulibapiga tuna tena masasi hata ya kufunga, tukaona pale tuishe raia yetu kwa juu si ni wazalendo, wazalendo njo raia, hatuko kama aba ba M23. Ba M23 abo kwa abajali na fulani akikufa fulani akikufa, kwa juu sio batu yabo. M23, ukisema M23 ni mwenye Rwanda, ukisema M23 ni mwenye Rwanda, ukisema M23 ni FARDC, basi badanganye, hakuna FARDC na hakuna M23. 95% ya FARDC ni M23. Kwa nini mimi nasema vile? Ndafufunua kila kitu humu mwi message. Ndio mimi nasema message muipartage, batu bote basikie kabisa kwa nini tulipoteza NYANGEZI. Mpaka sasa batu bengi biko nanitafuta mu inbox, banapiga masimu, NYANGEZI ilipotea biko. Kwa saizi hatuko muNyangezi, tulipoteza NYANGEZI kwa juu ya wale wasaliti wa FARDC. Sasa tunarudilia kwa swali hilo. Wakati FARDC ilifika pale, wakatuambia tunakia kuwasaidia, wakakuya na munitions mingi kabisa, wakatuambia munitions na kwetu, tukamwambia mutupatie basi munitions tusaidie twende tukamate Kamanyola. Bakasema hapana, tutabasaidia tu, tutapigana si wote tuko pamoja, si tutakuwa tunakuwa mbele mwegisi mwenje mnajua njia, muko nyuma, muko natuonesha njia. Tukasema sawa, FARDC njo si, tukajiunga nabo. Haikupita hata siku kama mbili tatu, nikizani muliona mu social media kulikuwa colonel fulani wa FARDC. Ule colonel wa FARDC, ule kafiri ule tulimudésarmer jana. Ule colonel wa FARDC akakuya pale akakamata mafoto na mavideo ya maposition zetu zote za bazalendo Munyangezi, mpaka mulionaka mpaka kwa antenne, mavideo za mwantene, mavideo zetu tulikuwa kamata kwa antenne kwa juu kwenda kupiga antenne, kwa juu antenne tu njoko balikuwa abo balikuwa yulu mule mu antenne tu njoko balikuwa kwa juu balikuwa na silaha kubwa sana pale kwa antenne. Tulikuwa fa kila wakati tukibatake pale ile silaha iko inapiga manake kwa kilometri ile silaha. Kumbi ukumbi ule colonel wa FARDC ni mtu wa M23, akakia kamata maposition zetu zote, mafoto, mavideo, akazitumana ma social media na akaitumia batu ya M23. Ndio wakati uliona pale pale ile siku kulamukia tu ukona jeshi mingi ilitoka ka Rwanda, mulionaka mulikuwa na ba prisonnier na ba Kongomani na ba Nyarwanda na ba Hutu bakufungiwa bandenga amwe bakakuya kuya kutupiga. Ilikuwa ule colonel wa FARDC ndio alibapatiaka position zetu zote, ndio atupatiaka biote, bakatwambia twende kufu. Ile saa vita ilianza, tukaenda tukapigana nabo, tukapigana nabo. FARDC ikakimbia kwanza, ikatuacha sie nabo, kwa juu ilikuwa ishajua kama bo banajua banakuya mbele yetu.
Nilisema kwamba nitaikata hii habari mara tatu. Tunasikiliza sehemu ya kwanza, tukutane katika kipindi kinachofuatia hivi kwamba nikuwapatie sehemu ya pili. Kwa hiyo sijatoa comment bado. Twende kwanza kwenye taarifa ya habari, tuendelee kumsikiliza huyu askari wa wazalendo akiwa anazungumza.